Natamani kukusikia maandalizi ya kikosi chako cha TRA United kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba, ukilinganisha matokeo mliotoka kuyapata mchezo wenu wa mwisho, lakini pia matokeo ya Simba kwenye mchezo wao wa mwisho.
Cha kwanza ni kushukuru Mungu tumesafiri, tumefika salama, afu pia ni jana tulipata na fursa ya kufanya mazoezi ya kwanza kama recovery, kuangalia nani hajaumia wala nani yuko tayari. Nashukuru Mungu kwa kuwa wote wamefika salama na hakuna shida yoyote. Kwa hiyo tuna imani kuwa kikosi chetu kitatupatia kile ambacho tunahitaji kupata kutoka kwao. Yeah.
Sawa. Nikaribishe maswali matatu kwa mwalimu. Sawa, karibu.
Mwalimu, unakwenda kukutana na timu ama kikosi ambacho sio kina morali ya hali ya juu, lakini pia nyinyi mkiwa mna morali ya hali ya juu ambayo mmetoka kupata alama moja dhidi ya Yanga. Pengine ni kiasi gani mna shauku ya kupata matokeo hapo kesho?
Kweli ni morale, si japo sijajua morale gani umeongelea, lakini chenye nafahamu ni mechi ipo kwenye ligi, ni vijana wanatambua umuhimu wa pointi tatu. Tuko kwenye ligi, tunahitaji kuwa juu zaidi pale tulipo kwa sasa. Kwa hiyo ni kama nimesema, ni ukiangalia na performance ya last time, tunahitaji tena kuwa bora zaidi, kwa sababu moja ya malengo yetu ni kuwa bora kuliko jinsi tulikuwa last time. Kwa hiyo tuna nafasi nyingine kubwa ya kuweza kuprove wala kwenda juu zaidi kuliko pale tuliishia last time. Yeah.
Swali la pili.
Mwalimu Koma,
Kwema.
kesho unaenda kucheza na Simba Sport Club, tutegemee kuna mabadiliko yoyote ya kimchezaji hata mbinu, na najua Simba Sport Club wametoka kupata sare kwenye mchezo wao dhidi ya Pamba Sport Club. Kesho wanaenda kutafuta alama tatu wakiwa wako away.
Yeah, of course, lazima pakuwe tofauti kwa sababu Simba ni Simba, quality yao ni quality ya kwao na kuna mpango maalum kwa ajili yao. Kwa hiyo ni hatuwezi compare na zingine mechi. Tumejiandaa tukijua ubora wao, tukijua wapi tunaweza tukajaribu kuwapata. Kwa hiyo tumejiandaa na mpango maalum kuhusu hiyo mechi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Yeah.
Sawa, swali la tatu na la mwisho.
Mwalimu, kwanza nikupongeze kwa mchezo uliopita kupata alama moja na pia napongeze kikosi chako kulingana na game plan ambayo ulikwenda nayo. Tumeona kuna moments zilitokea, tukaona transition nzuri sana, ume defend, attack na kutengeneza nafasi kadhaa kubwa, lakini kufanikiwa kubadilisha nafasi hizo kuwa mabao. Kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba, tutegemee kuwa na approach ile ile, maana timu yako ilikuwa bora sana kwenye mchezo uliopita kwenye transition, mostly post transition.
Ila ni sijakubaliana na wewe, nafikiri ungenipa pole kuliko hongera kwa sababu nafikiri tulistahili pointi tatu.
Mstahili kushinda mchezo, yeah.
Aya, asante. Kwa hiyo ila tunashukuru Mungu kwa hiyo moja Mungu ametujalia. Kwa hiyo ni yes, kama tumesema mpira ni hivyo, kuna transition zote zipo ya, lakini pia ni tusisahau kama na tulikuwa bora pia kujilinda kwa sababu ukicheza na hizi timu kubwa kuna lazima make sure kama ulinzi uko sawa na uweza kushambulia na pia utafute kuwa either clinical, kuwa ukipata nafasi na uweze kuitumia. Na imani kuwa imetujenga, kuna experience tumepata kutokea kwa last game kama gisi nimesema. Kwa hiyo tunahitaji kuwa bora kuliko gisi tulikuwa last time.
Sawa, nikaribishe. Karibu.
Okay, kocha, kuelekea mchezo wa hapo kesho, inakuia ugumu kiasi gani unapokutana back to back na timu kama Yanga na Simba, hasa kwenye kuhakikisha unapata alama moja? Tukitazama mchezo uliopita wachezaji pia wametumia energy kubwa sana na mchezo unaofuata vile vile.
Ugumu ni the same kama gisi nikikutana na zingine timu, na nadhani hakuna utofauti, ni 11 kwa 11, mipango ni ile ile, sema tu tofauti ni mashabiki wala the pressure inakuwa, lakini kwa wachezaji ninao wana hiyo experience na wengine wako wanaendelea kuzoea, na ni moja ya jukumu letu ku make sure kama wanapata hiyo kujua ku handle the pressure. Ya sema tu hiyo unasema kucheza back to back ni vizuri kwa sababu ina raise concentration na pia na performance wanaendelea kutumika vizuri kwetu. Kwa upande wangu nahisi naona kama ni kitu kizuri kwa sababu Nikiangalia even approach hata mazoezi, approach ya gisi wanakuja, mwitikio ni mzuri sana kwa vijana. Kwa hiyo na imani kama kwangu najua ina boost kujiamini na boost performance ya timu yangu.
Labda mwalimu, tutegemee mabadiliko yote ya kimbinu kuelekea mchezo uliopita na mchezo huu unaokwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club kulingana na quality ya wachezaji uliokuwa nao, na umediriki kusema kwamba ilibaki tu clinical katika eneo lako la juu kuweza kuchukua alama zote tatu na ulikuwa umestahili kupata alama zote tatu. Je, mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club tutegemee kutakuwa kuna tactical adjustment kuelekea katika eneo hilo la ushambuliaji na kuweza kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli?
Yeah, kama kisi nimesema, approach ni tofauti kwa sababu wachezaji wako wa Simba sio wa Yanga, ni hata walimu mbinu ni tofauti. Kwa hiyo ni approach iko tofauti sana, tofauti, lakini tulijiadjust na imani kuwa tutakuwa kama kisi nimesema tumepata experience kilichotokea last time, kwa sababu ku create nafasi kama zile ni kazi kubwa. Kwa hiyo nao inabaki kumalizia na imani kuwa tutakuwa bora zaidi.